Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia, nikaribieni nami nitakaribia. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, msaada wako ni Mungu, msaada wako ni Mungu.
Msaada wako ni Mungu. Msaada wako ni Mungu.
Mwanadamu usimgeuze akawa msaada wako.
Eh.
Mwanadamu usimgeuze akawa kimbilio lako.
Eh.
Mwanadamu usimgeuze akawa msaada wako, akawa tumaini lako. Tumaini ni Bwana peke yake, ni Mungu peke yake, na ndiyo msaada wetu na ndiyo kimbilio letu tunapokuwa na shida. Yesu anasema, anatoa wito kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 11, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli liko kwa Yesu Kristo, ndiyo mwenye uwezo wa kupumzisha familia yako, ndiyo mwenye uwezo wa kupumzisha ndoa yako, ndiyo mwenye uwezo wa kupumzisha biashara yako. Nataka nikwambie, wakati mwingine unaenda umechoka, lakini pumziko na msaada wa kweli upo ndani ya Yesu. Walio na Yesu Kristo, wanaomtumainia Kristo, nisikie makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Usitumainie uganga wa kienyeji, usitumainie wanadamu, tumainia Mungu mwanamke, tumainia Mungu mwanaume, tumainia yeye ndio mwenye msaada. Kimbilia kwake, atakusaidia, atakuponya na hali uliyo nayo. Umeteseka vya kutosha, wamehubiri wahubiri, umesikia za kusikia, lakini nataka nikwambie, ukikubali leo hautakuwa kama ulivyo. Hata mimi nilipokuwa nahubiriwa injili, wahubiri injili walihubiri kama hivi ninavyohubiri mimi, lakini niliwapuuza. Lakini siku ambayo Bwana mwenyewe aliruhusu nipate injili, nataka nikwambie, nilikimbia, nikaikimbilia injili, nikamkimbilia Yesu. Ndiyo posa unaniona nipo hapa ninamhubiri yeye mwenye uwezo, yeye mwenye nguvu, yeye aliyenishindia kifo na mauti, yeye tumaini la kweli, yeye msaada wa kweli wa wao wakosa msaada. Yeye ndiyo mwenye uwezo, yeye ndiyo mwenye nguvu. Nataka nikwambie, hata wewe unanisikiliza, mkimbilie Yesu. Yeye ndiyo msaada wako, yeye ndiyo tumaini lako, yeye ndiyo uponyaji wako. Kama unanielewa, sema amina nguvu, sema amina nguvu, sema amen.
Amen.
Nisikilize, upo hapa, hauko kwa bahati mbaya. Unanisikiliza si kwa bahati mbaya. Kuna wengine wanaona kama wapo kwa bahati mbaya, lakini si kwa bahati mbaya, ila upo kwa makusudi ya Mungu. Unaona kama